Sikiliza, huyu mzee kama hajakwambia ukweli, mimi hapa kuna chumba kimoja na mimi mwenyewe niko nataka mishemishe yangu ikiwa sawa.
Lakini kanieleza kwamba hichi chumba waga ni cha wageni.
Sio cha wageni changu. Wewe umemkuta kuna mgeni humu? Hapa unatoka.
Ebani, kama ya
Hapa unatoka. Wewe uliokuwa unamtegemea kashaondoka. Nisikilize, wewe uniambie kitu. Hata kama mjomba.
yaani nacheka kwa dharau.
Cheka kwa dharau. Wewe fikiria kwenye maisha yako, mimi nishakuja kukaa kwako.
Nimekueleza nimetokea wapi? Si jela. Hivi unajua mimi jela niliingia kwa sababu gani?
Ah, ndugu yangu, angalia yule pale kwenye interview akifika, kwanza asiwe mchecheto. Unajua interview kwanza wale watu wanamuogopesha, wameweka laptop 4. Afu wao wako watatu, laptop moja inafanya nini? Ndio maana anaogopa. Kwenye interview ukifika, cha kwanza jiamini. Yaani kuwa kama wewe ndio unauliza wale maswali. Sikuna kanuni za interview rafiki yangu. Sasa ukienda kinyonge tu kazi upati. Ehe, kama interview ya kampuni, fanya kama wewe sasa ndo mwenye kampuni. Mwambie bwana, mimi nikiingia hapa, kwanza kampuni nitaifanya kama yangu. Ambao ukisema hivyo kwa Muhindi anashtuka, anaona hii iko ibia mimi kampuni hii. Lakini kwa Mswahili anajua huyu kweli anataka kuja kufanya kazi. Mwambie kampuni mimi nitaifanya kama yangu. Alafu kingine kwenye interview watu wanachokipenda, mshahara usiweke mbele. Japo una njaa, kwamba watakutega, watakwambia hivi, do you suggest on a month to receive how much? Pale mtego. Mwambie bwana, mimi kiasi ambacho nyinyi mmekitenga kwa kazi yangu nitakipokea, ila ufanisi wangu utakavyozidi mtanifikiria. Lakini sio ile eti kabla hujapata kazi unategemea tukupe shilingi ngapi? Unasema milioni 4. Wanakuachia laptop unakuta wote wako msalani. Kwa kuna kanuni za interview, kanuni za interview, mind it. Weka akilini hiyo mwanangu. Hata kama hujui lakini usmart utakubeba. Si unajua kuna mtu hujui. Hebu subiri, subiri. Nani?
Baba yako mimi hapa.
Mzee unaingia au nitoke?
Wewe toka nje kwanza.
Shikamoo.
Mara pia
Baba, mbona asubuhi?
hapa kwangu mimi. Kwani na nani mpaka nipewe mamlaka ya kuja hapa?
Najua kwako. Sawa. Najua kwako. Lakini kusema mbona asubuhi nijua labda kuna matatizo. Sio kaida yako kunigongea. Mara nyingi tunakutana kwenye chai au kama kuna kitu unaniambiaga mama.
Bwana, lete.
Wana we.
Bwana.
Nini baba?
Tare.
Nini?
Mgeni anakuja kukaa hapa. Nyumba yangu hapo kuna utaratibu, hebu pisha. We vipi bwana? Wewe unaniwekea mimi nani ratiba ya kuingia huko kwenye nyumba yangu?
Baba uko sawa lakini?
Niko sawa eh. Niko sawa.
Na mwingine huwa hapo.
Asante.
Naweza nikaingia kabisa moja kwa moja.
Kama unaweza ndio.
Vipi?
We nani?
Nani?
Wewe.
Mimi mjomba wako.
Sasa mjomba ndio umri huu akuja kusema labda unakuja unafikia kwa ndugu yako kweli?
Mimi ni mjomba wako. Hukusikia sasa kipindi cha nyuma na leo mama yako anakuhadithia bana. Kuna mjomba wenu alifungwa. Nilikuwa jela ndio nimetoka sasa. Mobimba. Mimi ni mjomba wako Mobimba.
Ulienda kwa kesi gani?
Eh?
Kwa kesi gani?
Ya uzururaji. Vitu vya kawaida.
Mjomba umri huu unazurura?
Nisiende kwa sikiliza basi.
Ngoja basi mjomba, mimi watu waliotoka jela najua kama umetoka jela kuna nguo ambazo zilikuwa zichomwe moto zishaingia nuksi. Si umetoka lini?
Eh?
Umetoka lini?
Juma leo, yani juma ngapi leo nimeachiwa nikawa tafuta tafuta ndugu na nini ndio
Ah, kwa hiyo kaangukia hapa. Kwa hapa kama umekuja
Sio nimeangukia, mimi sio nimeangukia. Nimekuja kwa shemeji yangu mimi huyu.
sasa mjomba, wewe kwa umri wako ndio kuniambia yani hamna sehemu nyingine ya kufikia.
Sisi ndio familia ya Mobimba.
Una shangazi, una nani unakuja hapa? Sikiliza, huyu mzee kama hajakwambia ukweli, mimi hapa kuna chumba kimoja na mimi mwenyewe niko nataka mishemishe yangu ikiwa sawa.
Lakini kanieleza kwamba hichi chumba waga ni cha wageni.
Sio cha wageni changu. Wewe umemkuta kuna mgeni humu? Mimi hamna mgeni anaweza kaingia humu, nakwambia kwa taarifa yako. Hata wewe humu leo ulali. Na hapa nakaa mimi, kama uliambiwa hapa kuna mgeni, hakuna mgeni yoyote aliyekaa humu, na humu mimi siwezi kuruhusu mtu yoyote aingie zaidi yangu.
Bwana, mbona uingii ndani bwana?
Shemeji, mbona eh?
Mbona uingii ndani?
Anazuiliwa.
Kwa nini anakuzuia? Wewe unamzuia kwa nini?
Ananizuia, anaongea maneno ya kasi.
Mjomba, baba, mtu katoka jela, unakuja unaniweka naye mimi humu. Mimi sijai kwendaga jela, sijai kushikwa hata na polisi.
Sasa mtu ndugu yangu asikae humu kwenye chumba hichi cha wageni hiki.
Ah, sawa, sawa, tujue alikuwa jela kwa kesi gani.
Hichi sio wageni. Sasa kama alikuwa jela, siwe jela, huyu mimi ni ndugu yangu, lazima akae hapa.
Unajua bwana shemeji, unasikia shemeji? Acha tu nichukue begi niondoke nikanani. Acha tu.
Chukua baba,
Unaondoka kwenda
Maana huyu ananinyanyasa.
msikilize, ana busara pia. Kuna sehemu kapata.
ya kuhusu nini?
Msikie, begi unaenda?
Acha nichukue mabegi nini.
Ngoja msikilize
Unakwenda wapi?
Acha tu acha.
baba.
Ngoja kwanza, unakwenda wapi?
Sasa mimi naona kama tunanyanyasana.
Wewe.
Sijakwambia unipe mabegi na yafuata mwenyewe.
Wewe unaheshimu, unaniheshimu mimi? Eh?
Eh bana, malizana naye bana, mimi
Unaniheshimu mimi? Eh?
Baba, mimi binadamu, wewe binadamu.
ngoja nipumzike.
Mtu katoka jela unamletaje humu?
Sasa kwani kuna tabu gani?
Kwani ndugu mimi wewe?
Shemeji hauna kamswaki hapo ni kidogo ni.
Nitakupa wala usiwe na wasiwasi, nitakupa.
Haya.
Kwa mimi sasa privacy zangu ziko wapi? Na unajua kabisa mimi nina msichana nakuja kila jioni.
Una mafuta yapo?
Yote mimi nitakuletea wala wasiwasi.
Sawa.
Wewe sikiza, wewe kaa naye, umesikia?
Baba mimi siwezi.
Kaa naye. Wewe kwani huwezi kukaa naye?
Ungefanya hata chai chai kidogo nikapasha pasha kidogo tu.
Mimi acha niapishe.
Vitu vyote vitapatikana, wewe tulia.
Haya.
Umenisikia?
Mimi siwezi.
Huyu wewe mjomba wako. Mjomba ni mama.
Sawa.
Havai dera tu. Angekuwa anavaa dera angekuwa mwanamke.
Sisi hatujawahi kwendaga.
Umesema dera?
Nimesema hivi, mjomba ni mama.
Eh?
Mjomba ni mama, havai dera. Sio?
Mama tena.
Wewe sio mama, yani namfanyia mfano.
Maka nimeingia humu nasikia na mambo ya mama yanaanza.
Wala usiwe na wasiwasi.
Sio tukageukana.
Ugeuke. Wewe kaa tu. Umesikia mwanangu? Mimi nimeshamaliza. Sijui umeelewa? Naondoka. Huyu anakaa humu.
Mimi ndio maana mwaka jana nilifikia uamuzi wa kujiua.
Jiue na wewe sasa hivi, jiue. Jiue. Kwani kuna tatizo, jiue.
Makamba mzazi.
Na utapelekwa polisi mwenyewe, mimi simo.
Mbona wazazi wa Kihindi wanathamini watoto wao? Muhindi hawezi kufanya vitu kama hivi.
Shauri yako nimeshasema bwana.
Au Waarabu wanapeana mali, wewe unaniletea mimi matatizo.
Mwache alale humo. Huyo shemeji yangu mtaongea.
Toka nje huko.
Nini?
Toka nje.
Wewe sikiliza, au sio bana? Naona unataka kunichimba beti, unataka kunichukulia mimi mtoto.
Toka nje bwana, nakuchimba biti vipi bwana, toka nje.
Unataka kunichukulia mimi ni mjomba.
Ulikuwa unamtegemea kashaondoka, toka nje. Hapa unatoka.
Ebane, kama yangu.
Hapa unatoka. Wewe ulikuwa unamtegemea kashaondoka. Nisikilize, wewe niambie kitu. Hata kama mjomba.
Yaani nacheka kwa dharau.
Cheka kwa dharau. Wewe fikiria kwenye maisha yako, mimi nishakuja kukaa kwako.
Nimekueleza nimetokea wapi? Si jela. Hivi unajua mimi jela niliingia kwa sababu gani jela?
Nisikilize, mimi siogopi jela.
Subiri.
Mimi mwenyewe nimeua, sijai kwendaga jela.
Unaona suruali? Angalia suruali.
Hizi si wanavaa wafungwa.
Sasa mimi nilikuwa nyampara pale gerezani, nyampara. Yaani mimi bila mimi chakula kiriki. Sasa wewe mtoto mdogo unaingilia anga zangu wewe. Kama pake kocha uko salama. Hey. Mimi nimeenda Bulgaria, nimeenda nchi za kusini mwa Afrika, nimefanya mambo makubwa. Wewe unataka kunicheza mimi?
Ah.
Eh? Ngoja, unataka kucheza na mimi? Jaribu gusa mwili, jaribu gusa mwili kidogo. Gusa tu kidogo. Gusa mwili. Wewe gusa mwili. Gusa mwili ho nikutoe uhai. Tafungwa tena mimi.
Sikia. Wewe umekuja kwa ndugu yako. Kaa wewe. Kaa wewe.
Wewe hivi unanifahamu vizuri? Angalia macho yangu. Angalia. Angalia red eyes.
Kaa wewe.
Angalia red eyes.
Mjomba Mobimba, kaa wewe, mimi nakupisha, kaa wewe.
Wewe unajifanya ni mtata mtata. Jaribu gusa mlango ingia ndani.
Na siji.
Gusa mlango ingia ndani. Gusa ingia ndani.
Nisikilize ninachotaka kukwambia. Wewe si ulikuwa unamtegemea yule, na wewe kwenye maisha yako ushatumia akili yote, hapo ndio imefika mwisho kwamba uje kukaa kwa shemeji yako. Yaani akili zako zimefika kwa umri wako, umekuja kukaa kwa shemeji yako.
Sasa sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Usinichimbe vitu. Wewe unaumia wewe. Sasa kama ni mwanaume, gusa mlango ingia ndani. Uone kama usiku kutakucha salama. Saa 8 usiku utasikia mayowe tu. Nimetoka jela mimi. Ingia. Kumbuka neno jela. Wewe.
Kaa wewe. Kaa wewe. Wewe jitu zima unakuja kukaa kwa watu. Mimi nilikuwa na maisha yangu, mimi najipanga, sio kama sina kitu.
Njoo uingie sasa, njoo uingie.
Nilikuwa najipanga. Siwezi kuingia. Wewe kaa. Mwanaume mzima unakuja kulialia kwa shemeji, niko kwa shemeji.
Mkwara tu. Kisa mkwara kidogo, nyampara gerezani kwenye sijaenda ni mkwara, nikoje nimevaa na ya hivi. Kwambia mimi.
Hebu nitolee wallet yangu hapo. Oya. Nitolee wallet yangu hapo.
Mama mama mama. Unajileta tena?
Nitolee wallet yangu pale.
Hem, tulia nikuonyeshe show moja.